Na makiwa kwa wote waliopoteza wapendwa wao, na labda kurekebisha ni kwamba aliyejumuika na wakazi wa Huruma ni Rais Uhuru Kenyatta na wala si naibu. Na tukisonga mbele, tukiondoka Huruma hapo jana, watu wanne waliripotiwa kufariki jioni na jana baada ya mvua kubwa kunyesha jijini Nairobi baada ya ukuta wa nyumba ya kibinafsi kuporomoka mtaani Kilimani. Waathiriwa walikuwa wakijikinga na mvua hiyo na kwa bahati mbaya kufariki, na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Saida Swaleh, ni mvua iliyoleta uharibifu mkubwa.
Ni video hii ya sekunde kadhaa iliyoacha wengi kinywa wazi, ukuta mkubwa ulioporomoshwa na nguvu za maji yaliyosababishwa na mvua kubwa usiku wa jana kuamkia leo. Huu ukiwa ukuta uliozingira makao makuu ya jeshi jijini Nairobi almaarufu DOD. Ikaripotiwa kuwa watu wanne walifariki baada ya ukuta huu kuporomoka, ila ukuta haukuwa huo. Katika barabara ya Ring mtaani Kilimani, ukuta huu pia ulikuwa umeporomoka ukiangusha miti iliyokuwa uani humo. Wakazi hapa wakiwa na taarifa haswa ya yaliyojiri na kusababisha watu wanne kufariki siku ya Ijumaa.
One thunder was so heavy for us that where I was seated, I also had to hide because of the strength of the thunder. And when I heard, only two minutes later, my people called me and told me, Mzee, there is something happening aloud here. What? No, that wall has fallen. Which one? My next door neighbor's wall has fallen. So we wiped out. Then when we went out, we found the wall, God, it had fallen on people. People started shouting, let's go, help, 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 help. So a lot of people were down there.
Hakuna anayeelewa haswa mmiliki wa nyumba hii inayosemekana kutokuwa na wapangaji ni nani, lakini wanachojua wao ni kuwa wamefiwa na watu waliokuwa wakishirikiana kibiashara. Kwa David ambaye ni mmiliki wa mkahawa huu unaopakana na jengo hili lililoporomoka ukuta, anachukua tahadhari kabla ya hatari.
No, we don't know to blame God, we don't these natural things, but we don't want anything like this to happen to anybody. But it was sad.
Hata hivyo, kwa Sila ana wasiwasi kuhusu mwili wa mmoja aliyefariki aliyetambulika kama John Mibingu. Baada ya ziara yake katika hifadhi ya mwili ya City, aligundua kuwa huenda kuwa familia yake haina habari kuhusu kufariki kwake.
Yeah, tungependa kutoa hiyo taarifa kwa wanaoishi Meru wajaribu kucontact bibi ya John Mibunga. Mwingine ni mwanamke humu hatujapata details zake or identification, lakini anauzanga vyakula hii upande wa Kilimani. So alikuwa anapita tu kujikinga na mvua na akapatikana pamoja nao wengine.
Athari za mvua zimesambaa kila mahali. Hii ni barabara inayokuelekeza Ikulu, vilevile kuporomosha magari yaliyoshindwa kujidhibiti na kukosa mwelekeo na hivyo basi kuishia kutumbukia vidimbwini. Ni hali ambayo kulingana na watabiri wa hali ya anga itashuhudiwa hadi tarehe 4 mwezi Mei, wengi wakitakiwa kuweka tahadhari mbele ya athari. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.